Umesema yeye Ye ni Nyerere.
Kwenye game.
Jana
Wa hii
Kwenye industry Bongo Flava.
Yeah.
Jana nimemsikia mmoja anasema, aliulizwa big five yake. Akataja namba 1 Diamond, namba 2 Diamond, namba 3 akasema Diamond, namba 4 Diamond, namba 5 akatumia neno others. Unakubaliana na hilo?
I do. Big time. Na kuaccept ukubwa wa mtu wala haikudogodeshi. I see these conversations. It's okay, they are healthy. Zinasaidia watu kufanya kazi kwa bidii. Na hawezi kusema hatuna big three. Tunazo, tuna wasanii wakubwa ambao wamefanya vitu vizuri. Lakini sasa kwenye generation toka Diamond alivyotoka tuseme mpaka kuja hapa, hakuna aliweza kuyafikia makubwa yake kwa kiasi kikubwa. Kumekuwa yani mtu anaweza akafikia mwaka huu, kumekuwa hakuna consistency. Hiyo ni kwa sababu labda ya nature ya game yetu sisi wa East Africa, we have to hustle harder. Lakini either way, out of respect, ukiongelea how big 3 au how big 5, at least top 4 wametoka kwenye mikono yake. Kwa hiyo whatever conversation that they have, whether mimi nipo ndani sipo, I really don't care. What I care about is where mashabiki zangu wananiweka. I am the most viewed female artist in East Africa. I am very grateful for that. Nalipwa pesa nyingi sana kwenye mimi harusi yangu ya bei rahisi nimefanya mwaka huu, nimelipwa dola 50,000. Kwa mimi hicho ni kitu kikubwa sana. Na hiyo ni position ambayo hata wewe usiponiweka kwenye big 3, big 5, big 9, I know where I am. So it's big me. I don't care about the big 3. I don't care about the big 5. It's big me, and whatever circumstances watakazoziweka, Diamond Platnumz hataki kuwekwa kwenye hizo big 3 zao. Yani yeye awe na pedestal yake huko, alafu sasa ndo zianze hizi big 3 zetu, tujiweke, tugombanie, huyu ashuke, huyu apande, lakini yeye awe na pedestal yake tofauti.
Watu.